Wapenzi watizamaji, ama leo kuna mambo mengi. Punguza feni, punguza feni kelele yake. Kuna mambo mengi leo na mambo mengi leo ambayo tutayafanya leo ni kuwaita majini live. Leo nitawaita majini mubashara, nitawaita kwa majina yao, na majini hawa nitakaowaita, atakayekuja kwa kutambaa kama nyoka atambae mpaka kusogea karibu na runinga yake, na atakayekuja kutembea kama popo atambae, atakayekuja kama paka atatambaa, na atakayesimamia miguu miwili kama binadamu atatambaa, na yule ambaye atakayetembea kwa miguu minne atakuja mbele yangu. Lakini pia yule ambaye mwenye mabawa basi ataruka kwa mabawa hayo mpaka nitakapomaliza shughuli hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametujalia ni makhalifatun, ni khalifatullahi fil ardhi, ni khulafa'ur rashidin. Sisi ni makhalifa, viongozi, tunaitawala ardhi, na Mwenyezi Mungu ametuahidi tukimcha Allah atatupa mamlaka katika ardhi. Naye alisema inni ja'ilun fil ardi khalifa, anataka kumweka mtawala, kumfanya kiongozi katika mgongo wa ardhi. Na uongozi aliotupa, ametupa kuendesha viumbe vyote min makhluqatillah. Viumbe vyote vinamwogopa binadamu, wanyama, wadudu, majini. Na leo kama alivyokuwa Nabii Allah Suleiman, Nabii Suleimani alikuwa ni insanun, alikuwa ni mwanadamu mwenye kutoka damu, mwenye nyama, lakini pia alikuwa akitiiwa na majini na alikuwa akiwaona majini na alikuwa akiwaamrisha majini kwa lile ambalo analitaka. Nasi leo insha Allah tutatoa amri dhidi ya majini, kwa sababu leo yale mafuta makali niliyoyaelekeza, mafuta ambayo ndani yake yana mtini, yana mzaituni, mafuta yenye miski, yenye khardal, mafuta yenye laimuna, yenye asaumu, yenye mafuta ya basal, mafuta au mafuta yaliyochanganywa kafur, mafuta yaliyowekwa menthol, mafuta yaliyowekwa halititi, mafuta yaliyowekwa kibiriti upele, mafuta yaliyokuwa na sidri mkunazi, mafuta yenye mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu saumu na mafuta kamun abyadh wa kamun aswad, mafuta ambayo yana vichanganyio vingi, mafuta ambayo yanatokamana na mafuta mekundu kwa kushambulia mashetani. Vitu hivi vinadhalilisha mashetani. Lakini sasa hapo ulipo, na kuomba jini kwanza nikuite leo insha Allah moja kwa moja katika darasa langu hili nitazungumza moja kwa moja na majini ambao wamewavamia watu. Na kabla sijawaita majini kutoka jiha tofauti, pande tofauti, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye umesibiwa na majini, nikutake jambo moja. Kama ni mwanaume chukua udhu, na kama ni mwanamke huko ndani ya tahara chukua udhu, lakini kama hauko tahara basi kaa hivi hivi, lakini jihifadhi. Kama unataka kwenda sali jistiri, lakini pia vaa suruali, kwa sababu hapo ulipo utavurugwa kwa kiasi. Hapo ulipo utavurugwa kwa kiasi kikubwa mno.
Utavurugwa kwa kiasi kikubwa mno. Nitasoma baadhi ya aya za kuwadhihirisha majini, na aya hizi nitazisoma moyoni, sitozisoma wazi wazi, nitazisoma ndani ya moyo. Na nataka niingie sasa katika shughuli ya majini. Nikishasoma aya hizi, nikishazimaliza aya hizi, nitakutaka unitizame usoni, uniangalie kwa macho yako, uniangalie vizuri sana. Alafu ukishanitizama wataanza kurupuka majini hao, alafu niwatoe live, niwape amri live ili wapate kuondoka na waache usumbufu tena katika mwili. Leo hatuna huruma na majini, washatunyonya damu vya kutosha, washatubebesha mizigo yao mingi, mizigo ambayo alladhi yanqadha dhaharaka, ilikaribia kuvunja mgongo wako. Lakini leo inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Uzito wote leo utakuwa ni wepesi biidhnillah, uchawi utafunguka na mambo mengi kabisa. Nazisoma aya zangu hizi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'u illa biman sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa huwa al-aliyyul azim. Naweka kituo sasa, nataka niingie katika kuwaita sasa majini. Ewe jini unaoitwa Ummu Subyan, kama staili yako wewe ni jini Thauban, una staili ya nyoka, basi naomba uanze kusogea na kudhihiri ukiwa kama nyoka hivyo hivyo. Na majini wengi wenye staili hiyo ni kama awashiq, ishq. Basi njoo na staili yako mpaka mbele. Nachotaka we mgonjwa, ili ujini kudhihiri kwa dakika moja, uniangalie machoni, kuna siri na haya maneno mazito. Jitahidi kuniangalia machoni mpaka pale kiwewe kitakapokushika, mpaka pale utakapopagawa. Sasa we niachie mimi, na baada ya hapo utakuwa umekaa sawa salama salimini. Naomba uanze kunitizama machoni, iko siri yake, siku nyingine nitakwambia siri yake ni nini. Anza kutizama machoni sasa, tuanze kuwahirikisha viumbe wadhalili. Tia nia moja tu, na mimi nakutilia nia. Tuko hapa mimi na wewe tunamshtakia Allah kiumbe kilichokuwepo mwilini mwako, ili kiumbe hiki tukisambaratishe kwa haraka sana. Leo yale mafuta makali nitayaonesha live mchanganyo wake utakaoathiri wadudu hawa, lakini sitaongea na wewe, nitazungumza na wadudu wabaya hao. Kisha baada ya hapo wakiona mafuta haya wataondoka, na wewe utakuja kuyachukua kwa sababu ya kinga, ili yasiwakute mafuta haya. Sasa anza kunitizama machoni. Ummu Subiani, anza kujiandaa kuja. Ruhani, anza kujiandaa kuja. Janun, anza kujiandaa kuja. Adukhanati, anza kujiandaa kuja. Waidadat, anza kujiandaa kuja. Mahaba, ishqi, anza kujiandaa kuja. Maimuna, anza kujiandaa kuja. Jini Cheketu, anza kujiandaa kuja. Jini Kipusa, anza kujiandaa kuja. Jini Kimbunga, anza kujiandaa kuja. Jini Mweusi, jini wakubwa, jini Marid, jini Ifrit, anza kuleta ufriti wako, anza kudhihiri. Wewe ifriti, kama ni kwa mabawa, yalla, anza kuja mbele yangu. Kama ni kwa kutambaa, anza kuja mbele yangu, na kuomba ujidhihiri hapo ulipo kwa aya hizi ninazozisoma ndani ya nafsi za kukudhihirisha. Nitizame kwa macho yako makali, nitizame kwa uzuri sana. Naanza kuwaita mashaitani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun faqala laha wa lil ardi itiya taw'an wa karhan qala atayna ta'i'in. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil 'alayna isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu 'anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qawmil kafirin. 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 Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Ewe Ifrit, ewe Maimuna, ewe Mahaba, ewe Subiani au Ummu Subiani, na majina wote na majini wote, Kaini, Mis'ar, kina Samhaji wote, majini wa Kiyahudi, majini wa Kiarabu, majini wa Kimasai, majini wa kila kabila katika kabila zenu, papo ulipo, endelea kusogea mbele, alafu nisikilize. Kitu cha mwanzo kabisa, Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hakuwaumba majini na binadamu isipokuwa lengo ni kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hakuna jambo jingine bali Mwenyezi Mungu amekataza mahusiano ya lazima ya mwanadamu na majini, mahusiano ya kichawi, mahusiano ya kulipizana kisasi, mahusiano ya kimapenzi. Hiyo ni zinaa wala si ndoa. Huna haki ya kumuoa binadamu wala huna haki ya kuolewa na binadamu wala huna mamlaka ya kuzaa naye, mwachie kama alivyo. Hii ni dhulma. Fattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarudishwa kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inna batsha rabbika la shadide, hakika yeye Mwenyezi Mungu ndo jabari sab'i samawati wal ardi mithlahun, ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Ikiwa wewe unanguruma, ikiwa wewe unataka kupiga watu, ikiwa wewe unaona ni jabbar, basi angalau zuia maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yasikunguze.